Basi tumie nafasi hii kwa heshima na taazima nimkaribishe mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambayo kwa kweli na yeye ameguswa, aliniambia tutakuja wote kwa pamoja ili aje kutoa salamu za pole. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Nashukuru sana mkuu wa wilaya ya Kinondoni pamoja na wageni wote kutoka wilaya hii ya Kinondoni. Lakini washukuru sana pia viongozi wa serikali, naibu waziri pamoja na mkuu wa wilaya ndugu yangu Kheri James. Nikushukuru sana pia katibu mkuu wa wizara. Niwashukuru sana, ni hapa namuona KR. Nakushukuru sana kwa upendo wako mkubwa. Tunajua ukiwepo kuna salamu za Mheshimiwa Rais. Lakini nashukuru sana pia mtendaji wa benki ya CRDB Tanzania pamoja na wageni wote ambao wamefika kwenye msiba huu mkubwa sana. Kwanza mtuwie radhi kwa sababu ya matukio kadhaa ambayo yapo kwenye mkoa wetu, lakini tukasema ni muhimu sana hata kama ni kwa kuchelewa, lakini tuweze kufika ili angalau tuweze kulia sote kwa pamoja katika msiba huu mkubwa wa ndugu yetu Gardner. Mimi kama mkuu wa mkoa nilipata bahati tu ya kuzungumza mara kadhaa, na wakati fulani nilipotembelea pale Clouds nimepata pia kukutana naye, lakini mara baada ya msiba nilimpigia mkurugenzi mtendaji wa Clouds ili angalau tuzungumze naye na kumbatia pole sana kwa sababu ya kuondokewa kwa mtu muhimu. Lakini nyie mtakumbuka kwamba Gardner alijipatia umaarufu mkubwa kutokana na ucheshi na aina hasa utangazaji wake katika kipindi cha Jahazi, na hadi umauti unamkuta mtangazaji huyu alikuwa amelazwa kama ambavyo taarifa tumeipata sote kwa pamoja. Lakini katika mahojiano yake na kipindi cha XXL yaliyofanyika mwanzoni mwa mwezi huu, Gardner alisema alianza kujisikia vibaya wiki chache zilizopita na baadaye akapelekwa hospitali ambapo aligundulika kuwa na tatizo ambalo lilipaswa kulazwa. Na Machi 17 mwaka huu, binti yake msanii wa Bongo Flava Malkia Karen alitupia katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na baba yake marehemu ambaye sasa amelala. Na Gardner pamoja na mtoto wake ambaye ni mjukuu wake wakiwa katika moja ya hoteli akimtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa akitimiza miaka 50. Baada ya watu maarufu wakiwemo viongozi wa serikali, wanasiasa pamoja na wasanii, muda mfupi baada ya taarifa hiyo katika ukurasa zao waliweka picha mtangazaji huyu akiwa kazini enzi za uhai wake kama sehemu ya kuomboleza kifo chake. Hii inamaanisha alikaa vizuri na watu wengi, na ndio maana wengi tumeguswa na mioyo yetu inasononeka. Katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni ndugu yangu Msigwa katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, nimeshtushwa, nimeumia na nimesikitishwa sana kifo cha Gardner G Habash, mtangazaji mwandamizi wa vyombo vya habari. Lala salama bro, umefanya mengi katika tasnia yetu ya habari, mwendo umeumaliza, huna baya. Poleni na familia, Clouds Media, ndugu jamaa na marafiki. Na kwa sababu uko hapa ndugu yangu Msigwa, nimefuatilia na nikaona namna gani pia ulivyobeba dhana hii kubwa kuwa ni msiba wa kitaifa pia. Pole, lakini poleni sana pia na familia wote kwa ujumla wake. Aliyewahi pia kuwa mbunge wa Mikumi ndugu yangu Haule, msanii wa hip hop, ameandika, pumzika kwa amani ndugu yangu Captain, tangulia na sisi tunafuatia kaka. Poleni sana Malkia Karen, Clouds Media Group pamoja na ndugu na jamaa na marafiki kwa kifo hiki kubwa cha mpendwa wetu. Tumuombee hii ndugu yetu aweze kulala mahali pema peponi. Na msanii pia Bongo Flava Nandy ameandika, da kaka yangu pumzika kwa amani. Wewe ni moja ya mtu poa sana na unayetoa support na msaada mkubwa. Moyo wako upo moyoni mwetu. Rest in peace brother, pumzika kwa amani kaka. Hii inamaanisha kwamba ndugu yetu Captain Gardner pia ameumiza wasanii wengi, wakiwemo wasanii ambao wamepata muda wa kutweet mambo ya msingi. Ndamaradi pia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, Gardner jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu apumzishe kwa amani kaka, pumzika kwa amani kaka yangu, kazi ya Mungu haina makosa.
Nihitimishe tu kwa kusema msiba huu ni msiba wetu sote, na sisi kama viongozi wa serikali tunaungana nanyi katika kipindi hiki kigumu, na katika nyakati zote, ndugu zangu, watu wa habari, wasanii na watu wengine ambao mko hapa, naomba sana msanii mwenzetu, mtangazaji anapopata tatizo lolote katika enzi za uhai wake, tupeane japo hata taarifa, ili angalau tushiriki katika kuokoa maisha yake. Wakati fulani tunakutana tuko wengi katika misiba kama hii, lakini tunapokutana, rai tungepata nafasi ya kukutana mwenzetu huyu anapoumwa akiwa pale kwenye hospitali, tukachanga michango yetu hapo, tukashiriki kuokoa maisha yake, ingeweza kuwa na tija kubwa sana. Uwingi huu wa watu rai angeuona kwa macho yake, inawezekana kabisa kwamba angemshukuru Mungu wa mbinguni aliyemzaa na kumleta duniani, pengine kuliko leo alipofumba macho na leo tukawa tunayaongea mambo mengi, yeye akiwa amenyamaza, akiwa yupo tena nasi katika ulimwengu huu sisi tuliopo. Kwa naomba sana tuendelee kuwa na mshikamano, na hasa katika uhai wetu. Mtu akishafariki roho yake na mwili wake vimeshajitenga, na sisi ambao tutapata bahati ya kuishi mpaka hapo naye Mungu atakapoamua vingine, basi tutoe michango yetu kuhudumiana tukiwa hai kuliko mwenzetu anapokuwa ameshapoteza maisha yake. Na baada ya kusema haya, narudisha tena poleni kubwa kwa ndugu, majamaa na marafiki wote kwa msiba wa mpendwa wetu. Asanteni sana.
Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi, Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, familia ya kakaangu Gardner Habash na waombolezaji wote ambao mko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha ya ndugu yetu Gardner Habash. Wote tuliokusanyika hapa, kila mmoja, na hasa ukiangalia umati huu mwingi na watu wengi wanaoendelea kufuatilia tukio hili la kumuaga mpendwa wetu, ni imani tosha kubwa ndugu yetu Gardner Habash ameishi maisha mazuri ya kumcha Mwenyezi Mungu na mahusiano mazuri, si tu kwa wana Clouds, si tu kwa wana Kinondoni, lakini kwa Watanzania wote. Jana nilipita nyumbani kwake pale Kijitonyama, nilitoa salamu, na kwa kweli nitumie nafasi hii kwa mara nyingine tena nitoe salamu za pole sana kwa Karen na baba yake, baba yetu, mzee wetu Habash, pamoja na wanafamilia wote kwa msiba huu mzito uliowakumba. Na waombolezaji wenzangu wote tunawapa pole sana kwa msiba huu. Sisi wana Kinondoni, ambapo ndugu yetu Gardner amekuwa akiishi kwa muda mrefu, tuna mengi ya kujivunia, tuna mengi ya kuyakumbuka na tuna mengi ya kuyatafakari. Na kimsingi yale yote mazuri ambayo ameendelea kuyafanya katika wilaya yetu ya Kinondoni, sisi hatuna budi kushirikiana na familia, lakini na wakazi wengine wote kuyaenzi, kama ambavyo amezungumza kaka yetu Kasesela na wengine wengi ambao wamezungumza juu ya maisha mazuri ya mfano ambayo ndugu yetu leo hii tunamwaga hapa. Sisi wote tunapaswa kutafakari juu ya maisha yetu na namna gani tunaacha alama, tunaacha upendo kwa wenzetu ambao tunaishi nao na tunafanya nao kazi. Nitoe pole pia kwa wenzetu wa Clouds kwa msiba huu. Ni msiba mkubwa, lakini matumaini yetu kwamba mtaendelea kufanya kazi nzuri kama ambavyo ndugu yetu Gardner amekuwa akifanya. Kama binadamu, kwa hatua hii hatuna mengi ya kufanya zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake, lakini pia kumwombea ili aweze kupata pumziko la amani na Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake yote. Basi baada ya kusema hayo, nichukue tena nafasi hii kushukuru sana kwa kunipa nafasi hii.
Ya kutoa salamu za wilaya ya Kinondoni, ambapo tumeendelea kuwa na familia karibu na tutaendelea kuwa karibu na familia katika kipindi chote cha msiba huu.